Namna ulivyoipigania siku ya leo ipate kutokea, na sisi tuone nuru ya namna hii na kutupa fursa ya pekee kabisa ya sisi kuingia hekaluni mwako, ni uaminifu wako. My Savior, ni uaminifu wako, ni uaminifu wako. Umekuwa mwaminifu katikati ya maisha yetu, na sisi tumesogea kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo, tuachilie neno la shukrani kwako, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ndani ya uaminifu wako kumejaa upendo, ndani ya uaminifu wako kumejaa upendo mkubwa. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Kristo Yesu. Ndio maana tuko hapa kwa unyenyekevu na heshima yote, wastahili peke yako. Katika damu ya Yesu Kristo, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za kuamka kwetu, pokea sifa za kuiona siku mpya tena, mwanzo kabisa katika mwezi huu wa tano. Tunakutukuza Bwana, tunaungana na malaika na maserafi na makerubi, tunainama, tunainuka. Pokea sifa za mioyo yetu, wastahili peke yako Bwana. Tunakukaribisha katikati yetu, tuko tayari mioyo yetu na fikra zetu.
Maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nimelipa kichwa kinachosema maneno kwenye sadaka, maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Mungu asifiwe. Sasa ndio nipite kona hii. Angalia kitabu cha Wafalme wa kwanza, wa pili, kitabu cha Wafalme wa pili sura ile ya 5, na tutasoma ule mstari wa 27. Wafalme wa pili sura ya 5, tutasoma ule mstari wa 27. Wafalme wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 27. Wafalme wa pili sura ile ya 5 mstari wa 27, na mimi nasoma katika jina la Bwana. Na mimi nasoma katika jina la Bwana. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Ano. Kwenye Wafalme wa pili sura ya 5, ukianza na ule mstari wa kwanza, utaona kuna sifa kadhaa ambazo Naamani anazo. Nataka nitaje chache ambazo ziko hapo. Sifa ya kwanza, anaitwa jemedari wa vita. Lakini sifa ya pili kwamba ni mtu mkubwa kwa bwana wake. Mtu mkubwa kwa bwana wake. Maana yake nini? Maana yake kwamba ana bosi, lakini kwa huyo bosi wake ana heshima kubwa kwa huyo bosi. Amen. Lakini sifa nyingine, anaheshimiwa. Hizo sifa tatu. Lakini ya nne anasema yeye ni hodari wa vita. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hana historia ya kushindwa vitani. Hana hiyo historia. Cheki hizo sifa kubwa ambazo Naamani anazo. Lakini sifa moja inaharibu sifa hizi zote. Ukisoma pale chini anasema lakini, ameshataja hizi sifa zote kubwa nne, zote ni nzuri sana na ni kubwa sana. Lakini pale chini anasemaje? Anasema lakini Naamani alikuwa na ukoma. Lakini Naamani alikuwa na ukoma. Ametaja ni jemedari mkuu, ni mtu mkubwa mbele za bwana wake, ni mtu anayeheshimiwa, ni hodari wa vita. Akiingia vitani lazima ashinde, ni historia aliyo nayo. Lakini Naamani ni mwenye ukoma. Neno moja tu linaharibu sifa nyingi nne. Neno moja tu linaharibu sifa. Neno moja tu linaharibu sifa. Hata cheki kinachotokea. Naamani wakati akiwa na ukoma, anapewa taarifa, anapewa habari ya kwamba kuna mgeni alikuja nyumbani kwake, anamwambia mke wake, anamwambia Naamani, angejua kuna mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu.
Sasa unaweza kuona kinachotokea kwamba kwenye nyumba ya Naamani huyu mwenye sifa hizi kubwa anaingia mgeni, na mgeni anapoingia kwenye familia hii anamzungumzisha mke wake, anamwambia kuna mtumishi wa Mungu mahali fulani, lakini huyu Naamani angekutana naye hakika angepona, hakika angepona. Na mke Anasema yuko wapi? Naamani anakubaliana kabisa, anataka kwenda kwa huyo mtumishi wa Mungu. Wasomaji wa Biblia watakubaliana na mimi, Naamani amekwenda, na anapofika kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anampa maelekezo, na anapompa maelekezo anamwambia ukajichovye kwenye mto. Sikiliza, Naamani kwa sababu ya sifa nilizokutajia, kwa sababu ya heshima aliyo nayo kwenye nchi, kwa sababu ya uhodari wake, kwa sababu ya kwamba ana kibali kikubwa kwa bosi wake, anasema mimi haiwezekani. Ukisoma mstari wa 13, mstari wa 13, ukisoma mstari wa 13, Biblia inasema waliokuwa karibu naye, marafiki zake, okay, sio marafiki lakini ni kama wasaidizi wake waliokwenda naye wakati anakwenda kwa mtumishi. Sikiliza, wanamshauri, wanamwambia, kwani ukijichovya kwenye maji, kwani utakuwa jemedari? Kwani utakuwa mkuu? Kwani utakuwa na kibali? Mbona hiki kitu kidogo tu. Nataka nikuulize, marafiki zako waliokuzunguka wanakushauri nini? Watu ulio nao kwa asilimia kubwa wanakushauri nini? Wakati mwingine tuna watu wengi sana wanaotushauri matumizi lakini sio mapato. Tunao wengi sana wanatushauri matumizi lakini sio mapato. Na ndiyo maana watu wengi sana tukipewa ofa kwamba kesho nakutoa out kesho. Sasa sijui out ni wapi na ndani ni wapi. Sasa kesho nakutoa out. Saa ngapi? Kwenye saa 4 hivi tukishatoka kanisani tunatoka. Utashangaa aliyealikwa anafika kwenye eneo la tukio kabla ya aliyemwalika hajafika. Alafu cha ajabu zaidi, yeye ndiye anayempigia aliyemwalika. Nimeshafika, huko wapi? Mapema sana. Vyakula navyo hivi vina matatizo. Sasa unaweza ukacheki, Naamani anashauriwa na watu wake wa karibu, anashauriwa na wasaidizi wake kwamba mbona hili ni jambo dogo tu, unaweza kutii tu haya maelekezo, unaweza kutii tu haya maelekezo. Na Naamani anaamua kuwasikiliza. Ndio maana nikasema cheki marafiki waliokuzunguka wanakushauri nini asubuhi, wanakushauri nini mchana, wanakushauri nini jioni, wanakushauri kusogea au wanakushauri mark time hapo hapo, wanakushauri nini watu wako wa karibu. Watu wake wa karibu wakamshauri wakamwambia, hii ni jambo dogo sana, jambo dogo mno, unaweza kwenda tu. Naamani akakubaliana nao, akaenda, na alipokwenda akakutana na muujiza wake. Haleluya, haleluya, haleluya! Akakutana na muujiza wake. Sasa cheki kinachotokea. Naamani anarudi kwa mtumishi wa Mungu, anataka kuachilia sadaka. Mtumishi wa Mungu anaichungulia ile sadaka, anaiona ile sadaka ni sawa, ni sadaka, lakini imebeba ukoma wa Naamani. Okay, si kwamba mtumishi aliogopa ule ukoma, lakini hakupata kibali kutoka kwa Bwana kubeba ile sadaka, hakupata hicho kibali. Mpaka akamwambia, wewe na sadaka yako nenda. Sasa mtumishi huyu ana wasaidizi wake. Mtumishi huyu ana wasaidizi wake. Msaidizi wake mmoja akasema, Gehazi akasema hapana, hii sadaka hatuwezi kuiacha mtu mkubwa namna hii. Kwanza hii sadaka itakuwa imenona. Haiwezekani tukaiacha kirahisi rahisi. Biblia inasema akamkimbilia Naamani njiani. Alipomkimbilia njiani akamwambia, Bwana, mtumishi sasa amebadilisha maamuzi, kwa hiyo unaweza kuleta hiyo sadaka. Nimesema maneno yaliyoko kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Maneno yaliyoko kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Mstari wa 27 ambao tumeusoma hapa ndio unaotuonyesha Gehazi amebeba ile sadaka kutoka kwa Naamani, sadaka ambayo imeambatana na ukoma. Mstari wa 27 anasema akaondoka na ukoma wake, akabeba ule ukoma, lakini haikuishia hapo. Anasema amebeba yeye ukoma na kizazi chake. Unaona matokeo? Ndio maana nikakwambia maneno yaliyoko kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Ngoja uone, angalia huu mstari. Angalia huu mstari. Angalia mstari wa 27. Angalia mstari huo wa 27. Anasema hivi, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Kinachoniuma ni Gehazi amebeba ukoma. Sasa kinachoniuma ni kwamba haukuishia tu kwake, kwamba na ukoo wako na vizazi vyako, wewe ule ukoma unaendelea. Kuna watu wana magonjwa ambayo unakuta babu alikuwa nao, baba nao, mama nao, watoto nao. Asubuhi ya leo nataka kusema katika jina la Yesu Kristo, usirithi hayo magonjwa kwa damu ya mwana kondoo. Tangu leo usirithi. Kwa nini uendelee kuteseka na magonjwa ambayo hayakuhusu? Na Mungu anaondoa hicho kitu kwa sababu ni muweza wa yote katika yote. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa Naamani amesababisha, yeye ameachilia sadaka yake, lakini sadaka imeambatana na maneno, na yale maneno yamebeba ukoma. Kwa hiyo Gehazi ameleta ukoma kwenye ukoo, ameleta ukoma kwenye familia. Okay, inawezekana kuna mtu hajanielewa. Angalia kitabu mstari ule wa 12 na 13. Anasema hivi. Mstari ule wa 12 anasema, basi sasa nawasihi. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani ya nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wasomaji wa Biblia watakubaliana na mimi, hapa ni Rahabu. Huyu ni Rahabu. Lakini ni Rahabu anayeitwa Rahabu kahaba. Haimaanishi kahaba ni baba yake. Hapana, ila ni sifa. Anaitwa Rahabu kahaba. Sasa cheki kinachotokea. Unaweza ukashangaa, kwa nini Rahabu anaitwa kahaba alafu tunamzungumzia? Cheki kinachotokea. Biblia inasema wamekuja wapelelezi. Na walipokuja wale wapelelezi ni watumishi wa Mungu, lakini wakaingia kwenye nyumba ya kahaba. Sasa angalia eneo lile lote, anajulikana kabisa, anajulikana. Na ukisoma vizuri utaona mpaka viongozi wa kitaifa walikuwa wanajua kahaba Rahabu, walikuwa wanamjua. Kwa nini? Kwa sababu wakati wapelelezi wanatafutwa, kiongozi mkuu aliagiza nendeni kwa Rahabu. Maana walikuwa wanamjua vizuri. Kwa hiyo alikuwa anafahamika kwenye lile eneo. Sasa watumishi wa Mungu wameingia kwenye nyumba ya kahaba. Jamii watazamaji, kwamba hawa nao ni wateja. Hawa nao ni wateja. Kwa hiyo wameingia kwenye ile nyumba, lakini Rahabu akawakaribisha. Walipokuja wanaowatafuta, Biblia inasema akawaweka juu ya dari akawaficha. Alafu walipokuja akawaambia, sikilizeni, ni kweli wamepita hapa sasa hivi. Wamepita njia hiyo hapo, njia hiyo hapo. Ndio mlikopataga kale ka sentensi mnasema uongo mtakatifu. Yesu mnakatumiaga? Sijui kalihalalishwa na nani. Haino mlikapataga hapo. Anasema wamepita hapa sasa hivi. Na wale majamaa walipoambiwa sasa hivi, wakatoa mbio, wakaenda kufuata hiyo njia. Akawafuata darini. Akawaleta. Ndipo anaposema nao, anawaambia sikilizeni, manake nini? Manake Rahabu anataka kusema ile kujitoa kuwaficha watumishi wa Mungu ni sadaka yake kwa Bwana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ile kujitoa kuwaficha watumishi wa Mungu wasipate madhara ya namna yoyote, ndani kwake anasema hii ni nini? Ni sadaka yangu kwa Bwana. Sasa cheki maneno anayoambatanisha kwenye hiyo sadaka, anawaambia mniapie ya kwamba kupitia sadaka hii mimi nitakuwa salama, lakini sio mimi tu. Amewataja baba zangu, mama zangu, wote wawe salama, sio hao tu, na vyote walivyo navyo viwe salama. Oh, sadaka ina nguvu, manake imebeba uhai na maisha ya mtoa sadaka. Lazima ujue unapokuja kanisani, lazima ujue unakuja kanisani kwa ajili gani. Ni muhimu sana kujua unapojiandaa Jumamosi ya kwamba kesho naenda ibadani, lazima ujue unakuja kanisani kufanya nini. Wakati fulani nilikuwa Arusha, sehemu moja inaitwa Mwishoni, niko kwenye huduma na ilikuwa ni semina. Sasa niko naendelea kufundisha, ninashangaa karibu na mwisho kabisa kuna wamama wawili wako wanasumbuka sana, wanasumbuka mno, wanasemeshana, wanasumbuka sana. Ikawa inanipa shida. Kwa hiyo nikamuita mzee, nikamwambia mzee wa kanisa, hebu nichekie watu. Akaenda akawasemesha. Wakaacha, lakini hawakutulia mpaka tunamaliza. Kwa hiyo tulipomaliza ikanibidi Muombe mzee wa kanisa, ngambia nisemeshee wale nisemeshee. Wakati walipokuja nikauliza, kaambia aisee, wakati nafundisha nimeona mnapata shida. Kulikuwa na shida gani? Mmoja akasema, mtumishi wa Mungu, wacha tutue wa kweli. Nikamwambia ehe, tulipokuwa pale kanisani mwenzangu aliona kamshono. Sasa alipoona kale kamshono akawa anasema tusubiri wakati wa sadaka, kwa sababu tulikuwa tunataka tukachore ili tupeleke kwa fundi. Sasa namna alivyokaa tunashindwa namna ya kukachora. Watu tukawa tunasababishana, anasema tuchore, anasema tusubiri wakati wa sadaka atanyanyuka, tutakaona vizuri. Kwa ndio shida walio nayo, ndio shida walio nayo pale. Shida ni nini? Kamshono. Muulize jirani yako, umeletwa kamshono? Hiyo ndio shida walio nayo. Na kanisani tumefundisha, tumemaliza. Wao wako kwenye kamshono mwanzo mwisho, wako kwenye kamshono, kisa nyumbani wana kitambaa tayari, wao wanatafuta kamshono. Na hii ni shida kwa wamama, usinikasirikie. Usinikasirikie. Lakini ndio shida, maana unakuja ni kwa sababu tu tayari unataka kamshono. Sikiliza, sadaka ya Rahabu inamkomboa yeye na ukahaba wake. Sadaka ya Rahabu inamkomboa na baba yake na mama yake na ndugu zake na vyote walivyo navyo, inamkomboa. Ndio maana nikasema maneno yaliyoko kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Haleluya! Bali sana kukaa vizuri, hasa wakati wa sadaka. Kwa nini? Maisha yako yako hapo. Kwenye Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 21, mtu itakapokuwepo moyo wake utakuwa hapo. Maana yake nini? Hazina ni vitu vya thamani, na Mungu anachokitazama ni huo moyo uliobeba hiyo hazina. Na Mungu anachokitazama, Mungu aangalie hiyo sadaka, anaangalia imani iliyoambatana na hiyo sadaka ili aweze kutenda jambo. Anaangalia hiyo imani iliyoambatana na sadaka. Kwa hiyo inategemea unasimama kwa namna gani. Inawezekana umeleta sadaka, ni sawa, lakini huoni matokeo. Tunatazama umeileta kwa namna ipi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kuna mahusiano na ni muhimu yawepo mahusiano kati ya mpokea sadaka na mtoa sadaka. Lazima yawe mahusiano kati ya mpokea sadaka na mtoa sadaka. Mpokea sadaka anafurahia upendo wa mtoa sadaka. Pokea sadaka anafurahia upendo wa mtoa sadaka, lakini mtoa sadaka anapokea baraka kwa mpokea sadaka. Ni muhimu sana kujua, ni muhimu sana. Na ndiyo maana kwenye somo lile la Luka ambapo yule mwombaji anaomba sadaka. Sikiliza, uliwahi kufikiri kwa nini huyu jamaa asemi nipeni msaada? Kwa nini anasema naomba sadaka? Uliwahi kufikiri kwa nini asemi naomba msaada? Si tunakutana na watu wanaoomba huku mtaani, si tunakutana nao. Uliwahi kusikia naye kwambia naomba sadaka? Kwa nini huyu jamaa anatumia sadaka? Kwa sababu kuna tofauti kati ya sadaka na mchango. Sadaka inamhusu Mungu moja kwa moja. Sasa jamaa anasema naomba sadaka. Manake alikuwa anazungumza lugha ya rohoni. Manake alikuwa anazungumza lugha ya rohoni. Ni muhimu sana kuja mbele za Bwana ukijua ya kwamba unakuja kutengeneza mahusiano kati ya mpokea sadaka na unayetoa sadaka. Lakini ujue sadaka yako imebeba maisha ya kwako, na wakati mwingine sio ya kwako tu, imebeba maisha mpaka ya familia, mpaka ya ukoo. Kuna watu leo wamesimama, lakini kuna mtu mmoja kwenye familia aliachilia sadaka kwa Bwana. Kuna watu leo wanatembea, wanaona wanavuka hatua kwa hatua, lakini kumbe kuna mtu aliachilia sadaka kwenye familia. Kuna watu wanaona vitu vinaenda, lakini kumbe kuna mtu aliachilia sadaka mbele za Bwana. Na ndio maana tunapoombea swala la uchumi, hatuombei fedha. Tunaombea vyanzo vya uchumi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tunapoombea uchumi, hatuombei fedha, tunaombea vyanzo vya uchumi. Na ndiyo maana daima pesa haitafutwi, pesa inategwa. Kwa hiyo kama unatafuta hela, tuambie ilikopotelea. Lakini daima pesa haitafutwi, pesa inategwa. Kwa hiyo usitafute hela kwa sababu haijapotea, iko. Ila tega hela.
Asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Saidia kumwambia jirani yako, tega hela usitafute hela. Imekuwa imepotelea wapi? Imepotelea wapi? Na ndio maana wakati mwingine tunazunguka muda mrefu sana, lakini kwenye mizunguko tunatafuta bandara ya kutega hela. Pesa inategwa, itafutwi. Haleluya. Na si unajua tofauti ukiwa na hela, hata kikohozi chenyewe tofauti. Yaani wenye hela huwezi kukuta kuna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Yaani mwenye hela kikohozi chake amemaliza. Amemaliza. Lakini sasa kaa hapo unatukohoea wewe, alafu mswaki wenyewe shida. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa mbele za Bwana. Lakini unapokaa mbele za Bwana, kaa ukijua ya kwamba sadaka yako unayoiachilia mbele za Bwana imebeba maisha ya kwako. Ni muhimu ulijue hilo. Haijabeba maisha ya mtu mwingine. Inaweza kubeba familia na ukoo, inaweza kabisa. Kama ambavyo tumeona Rahabu anabeba ndugu zake wote, lakini imebeba maisha ya kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuja uje kwa ujasiri. Wafalme wa Pili sura ya 20. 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 Nataka nisome ule mstari wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 20. Wafalme wa Pili sura ya 20. Nataka nisome tu ule mstari wa 3. Ule mstari wa 3 anasema, Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 3. Anasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu
na kutenda yaliyo mema
machoni pako. Machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Wasomaji wa Biblia watakubaliana na mimi. Hezekia alikuwa ameugua. Na Mungu akamtumia ujumbe kupitia Isaya, akamwambia kabisa kwamba Isaya, saa yako imeisha. Na anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa nini? Saa imeisha. Alafu Hezekia anaweka mgomo. Biblia inasema aligeukia ukuta, akaweka mgomo. Akamwambia Mungu, kumbuka sasa, sio baadaye. Sikiliza, kumbuka sasa, sio baadaye. Sasa kumbuka sasa. Moja ya vitu anavyomkumbusha ni sadaka zake mbele za Bwana. Na kwa sababu zipo, Mungu anazikumbuka. Ukishuka hapo chini utaona Mungu anampa bonus. Kwa nini? Kwa sababu anachoeleza kinashikika. Yaani Mungu akitazama anakiona. Na kwa sababu anakiona, anaona anazo sifa za kuongezewa umri. Anampiga miaka 15 bonus. Mungu asifiwe. Nasema maneno kwenye sadaka yamebeba maisha, yamebeba maisha. Na unapomkumbusha Mungu, anachokumbuka sio kiwango cha sadaka, anachokumbuka ni yale maneno na imani iliyoambatana na sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapokuja mbele za Bwana ni muhimu sana kujua ya kwamba napeleka maisha yangu mbele za Bwana. Ni muhimu sana wewe uone namna unavyokuja ili maisha yaweze kwenda vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Mungu